Hello. Hakuna kitu chema kama mwanamke. Hakuna kitu kizuri duniani kama mwanamke. Unapoanza safari za kumposa mwanamke na umemleta kwako kama mke, hana shida nawe, amekukubali. Na one thing ambao unafaa ujue ni kuwa hajakupendea pesa. Amekukubali vile ulivyo, nawe umemkubali vile alivyo. Mwanamke haji kwako sababu ya pesa zako. Maana wanaume wengi wako pale na ego zao, wanasikia ni mapresident, wanasikia ni ma CEO, wanasikia wako juu sana. Wanasahau ya kwamba yule mwanamke hajaja kwako sababu ya pesa. Kuna bidhaa baadhi ya wachache watakaolewa sababu ya pesa zako. Lakini mwanamke aliyekukubali ulivyo, akaamua kuteseka nawe katika safari ya maisha, alafu uanze kumchosha akili zake kwa matendo yako ambayo unajifanya unaanza kujua jua, unaanza kujifanya labda tu pesa tumeanza kuingia, unaanza kujifanya unataka kwenda nje na wake wengine, ama aanze kujua unaanza kuwekewa mitego na wanawake wa nje na unaanza kuwa hauko katika unyenyekevu wa ndoa. Yule mwanamke akichoka, yule dada ambao ni mkeo anayejulikana na familia akikuchoka, utamtafuta yule binti uliyemuoa umkose. Utaketi vikao na familia yake, hata wao pia hawatamuelewa, maana amefika kipimo chako kwake kimefika hapa, kimefurika, anasikia kutapika. Ndiposa naambia waume, hizo ego zako na mapride zako, shukisha level zake. Ukae na mke wako kwa unyenyekevu. Ukae na mke wako kama rafiki na mpenzi, mtu ambaye ni companion, mtu ambaye ni rafiki wako mwandani, mtu ambaye mnaweza ongea na akajua ya kwamba huyu si adui. Maana mwanamke akianza kuona pesa zimeanza kukukalia kwa moyo, anaweza kukuona kama adui. Anaanza kuona now you think money is more than me. Mwanamke pia ana nguvu za kutafuta pesa na pia akawa kitu ambacho anakitamani maishani. Lakini kula kuona amekuwa mjinga, ameketi kwako, amepoa kwako, yuapika, yuafanya shughuli zake mdogo mdogo, jioni unafika unapata mambo yote yamefanywa. Yule mwanamke amekurespect. Mrespect. Na kama yuafanya kazi na anakuja masaa yanayofaa, mpatie respect inayofaa. Usikaliwe na pesa zako ukatoka katika mahali pako pakuwa baba wa mke wako na mume wa mke wako. Maana mume ana vyeo hata si viwili tu, ni zaidi. Anafaa awe ndugu, anafaa awe baba, anafaa awe mume, anafaa awe rafiki, anafaa awe mwandani. Hizo vitu vyote vinafaa viwe katika maisha ya mume. Naye mama ambaye ni mke wako anafaa kuwa na vile vitu, anafaa kuwa kama mama na asikubebe kama mtoto wake. Hiyo ndo tunakataa. Nawe kama unambeba mtoto mke wako kama baba yake ni makosa. Ni level fulani tu ya kumuelewa kama binti, si kumuelewa kama msichana wako. Hizo ni vitu viwili tofauti. Naye mama ambaye ni mkeo asikubebe kama the son ama mtoto wake aliyemzaa. Ni level kidogo tu ya kumuelewa, oh, this is mume wangu pia ni kijana wa mtu, namuelewa. Na pia ni mama ambaye ana motherhood ndani yake. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo utaona mama akifanya, unaweza kuona ni kama anafanya kama vile anabeba mtoto wake, anataka kubeba hivyo. Ni mothership ambayo uko nayo. Lakini naye asiinue kiwango sana ikakukwaza. Unanipata? Na pia akiwa binti ni kama dada yako. Mnafaa saa ingine mkae tu mbonge. Oh, kukaenda kukafanya. Rafiki tu. Mnaongea. Na hicho kenye ambacho nawaambia hapa ndicho kinavunja ndoa nyingi. Kutokuona mkeo ama mumeo kama mwandani wako. Kutokuona mkeo kama kitu chema ambacho Mungu alichokupa. Maana Mungu anasema kwamba apataye mke amepata kitu chema. Kwa hivyo ninawaomba ndugu zangu na dada zangu, msitoke katika laini ya Mungu. Adamu na Hawa walipotoka katika urafiki wao na Mungu, walitoka katika uwepo wa Mungu completely. Nawe ni kitu gani kitakufanya mkae katika uwepo mmoja?
Communication ama mazungumzo. Mazungumzo mema ndio hujenga, ambao ni mazungumzo yaliyoshuka, hayana kiburi, mazungumzo yaliyo wazi, mazungumzo ambayo hayana high looks, hayana sijui nimetoka familia ya tajiri ama mimi nimezaliwa katika familia ya utajiri. Hizo vitu vote ni vanity. Unanipata? Napenda kukumbusha watu sana katika utawala wa Uingereza ambayo ni Ulaya. King Charles ambaye ni mfalme sasa alikuwa ni prince, alimuoa msichana mmoja alikuwa anaitwa Princess Diana. Princess Diana alikumpenda King Charles sana. Lakini sababu ya huyu mwanaume kujua kwamba I will be the next king of England, I'm so respected, I'm high there. Akatoka katika position yake ya kujua kwamba I am a husband and this girl has loved me. She is loved by people na ni msichana mwema. Akatoka hapo akaanza kwenda nje na ex wake. Kuna watu wengi ambao wako katika ndoa lakini wako connected bado na ma exes. Binti huyu ambao umemuoa akijua hivyo, utasema ni kichwa ngumu, maana kumregesha tena itakuwa ni ngumu sana. Mke wa ndoa uliyemchagua sio kitu cha kuchezea. Na mume uliyemchagua mnaoishi pamoja akaitwa mumeo sio kitu cha kuchezea. Lazima ulani ya kwamba this person is special na mpaka mbingu inamjua. Even God himself anajua ya kwamba this person is my mate, is my companion. Mungu anamjua. Mungu ndiye aliyemuumbia Adamu Hawa na aliona ya kwamba ako suitable kutoshea kikombe chake. Kwa hivyo kila Mungu amekupa anajua kinakutoshea wewe. Hawa ni mwanamke anaye mambo mambo saa ingine. Unajua wanawake niliwaambia wanakaa kama weather. Saa ingine inanyesha nyesha ina manyunyu. Dakika dakika kumekuwa mwangaza, tumeosha nguo zikakauka. Dakika dakika oh. Tunasema ni winter baridi, tunaanza kuvalia nini? Makoti. Tunataka kaa hivi oh. Manyunyu alafu mvua, alafu baadaye jua. Sasa mwanamke yuko vile, lakini lazima ujue majira yake ndio uweze kumfurahisha. Kwa hivyo ndugu zangu, unapomkosea mwanamke na akutoke, kumrudisha katika laini ya kukurespect, utatafuta ule binti uliyemuoa alikuwa ni kasichana. Kasichana kenye ulikuwa na control control hapo, ukikanulia mandazi na ugali na tuvitu hapo, ukifikiri umewin. We will search for that girl and she will be not there anymore. Kwa hivyo hizo maigo zako, ujuaji wako, please ukifika nyumbani, be a father, be a brother, be a husband, be a good man to that woman. Reason with her. Saa ingine amekupatia mawaidha, kaa uyafikiri na uyatafakari. Kama ni mawaidha long term, short term, na kuwa na benefit gani? Because women have insight. Are you hearing me? If you are building with a woman who has insight, especially heavenly insight, akona hanga zilizo wazi, maana ni mwombezi, ni mwanamke anayemcha Mungu, nakwambia you are building well. If you can listen to that girl, you can go far. You can go to heights for the glory of God. Kwa hivyo tuache kiburi, tuache majivuno, tujiache kujisikia na tupendane. Maana upendo ndio agano kuu kwa Bwana. Amesema ya kwamba ameshukisha agano zote, akasema upendo, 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 upendo. Love. Na love ni doing word. Love ni jambo la kufanya. Kwa hivyo mnapoana na mtu ni lazima ufanyie mapenzi kazi, upendo kazi. Hiyo ndo yako ifanyie kazi, kila siku ifanyie kazi. Na haswa kwa kuzungumza. Mama, mke wangu leo twapika nini? Masaa ya mchana ume SMS, just a short SMS. My wife, uko wapi na unafanya nini? Si ile too much ambao inaudhi. Just the rightful one. Ile dose ya sawa. Hata daktari akikuandikia dose, anakuandikia the right medication. One tablet, midday, morning, evening, like that. Kwa hivyo tuwe na kipimo cha kila jambo. Lakini tupendane. Kupendana hakuna kipimo. Just as you love, the same measure una measure ndio nao itakuwa measured to you. So the standard of the living word, ama kiwango tunachokipima katika mambo, hasa mambo ya ndoa, ndicho tunapimiwa. Hata ukiachana wewe mwanamke uchukue mwingine, kile kipimo unachokipima ndicho atakupimia. Be careful. I love you.